Karibu Africamp Limited, tunakupa pesa kiganjani mwako ukiwa umetulia kabisa. Epuka ukosefu wa ajira. Karibu Africamp Limited, wababe ya kutengeneza na kufanya marekebisho na maboresho yote ya huduma za kimtandao. Huduma zetu ni kama kutengeneza YouTube channel za kisasa kabisa, YouTube zilizoungwa na mfumo wa malipo, YouTube ambazo hazijaungwa na mfumo wa malipo. Tunatengeneza blog za kisasa kwa ajili ya muziki, habari, michezo, siasa, afya pamoja na biashara. Tunatengeneza website daraja la kwanza kabisa kwa ajili ya muziki, michezo, biashara, siasa, afya pamoja na utamaduni. Tunatengeneza application pamoja na kukuwekea Play Store kwa ajili ya YouTube channel, page ya Facebook, blog pamoja na website. Tunatengeneza logo na matangazo kwa ajili ya muziki, biashara, michezo, siasa na kadhalika. Tunasimamia na kusambaza kazi za wasanii kwa njia ya kisasa kabisa, iwe ni audio au videos. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0655340840. Karibu sana.
Yes bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa ya masikitiko kutoka katika klabu ya Simba ambao wameweza kuweka ujumbe ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha mchezaji wetu wa zamani Akilimali Yahya kilichotokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni baada ya kuugua ghafla. Simba inamwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema roho yake peponi na awape subra ndugu jamaa na marafiki katika hiki kipindi kigumu cha majonzi. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo ilikuwa imewekwa katika ukurasa rasmi wa klabu ya Simba ukielezea kifo cha mchezaji wake wa zamani. Lakini kwa historia fupi ni kwamba Akilimali Yahya alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1981. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 40 na ni takribani mwezi mmoja tu umepita toka amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, na ndiko ambako Mwenyezi Mungu amemuita na amefanikiwa kupita katika vilabu mbalimbali ikiwemo Simba katika msimu wa 2006 2007, 2007 na 2008, hiyo ni misimu miwili. Lakini vile vile amepita katika klabu ya Morani FC mwaka 2008 2009, 2009 na 2010 katika misimu hiyo. Lakini vile vile amepita katika klabu ya Ruvu Stars mwaka 2010 2011, Coastal Union katika mwaka 2011 2012, mwaka 2000 na hiyo ni moja ya statistics tu ambazo zinatuonyesha katika uchezaji wake wa mpira, na nimekuelezea kwa ufupi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuweze kuandika katika comment section hapo ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo umekipokea kifo cha ndugu yetu huyu ama.